Wote, mwenye mamlaka yote. Maserafi na makerubi wanaanguka mbele zake wakimwambia, wewe Bwana, wewe ni mtakatifu, umejivika heshima na nguvu na utukufu wote ni wako Bwana. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu. Mwambie Bwana wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu Yesu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu. Bwana wastahili sifa, sifa na kuabudu Yesu, wewe Mfalme uliniumba, Bwana wastahili sifa za moyo wangu, Yesu na kuabudu wewe, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu, oh, na kuabudu, e Mungu wangu, Yesu na kuabudu, e Yesu. Nani kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe Bwana? Wa kuabudiwa kama wewe ni nani? Ni nani kama wewe Mfalme? Tunaimba hakuna kama
Lord. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Mungu unastahili kutukuzwa, Bwana unastahili kuinuliwa. Peke yako ni mtakatifu, peke yako ni muweza, peke yako ni nguvu yetu. Ndiye Bwana uliyetupenda upeo. Mungu unayeshughulika na mambo yetu, tunakuabudu Bwana wa mabwana, tunakutukuza mfalme wa falme, tunakuinua Mungu uliye hai. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe mfalme. Bwana utuponyaye, Mungu unayeshughulika na mambo yetu, utukufu ni wa kwako, uweza ni wa kwako, mamlaka ni ya kwako, nguvu ni za kwako. Umestahili kutukuzwa, umestahili kuinuliwa, umestahili kupewa utukufu. Acha tukusifu jioni ya leo, acha tukutukuze mfalme wa falme, maana wewe ndiye Bwana, maana wewe ndiye mfalme, maana wewe ndiwe muweza, maana wewe ndiye Mungu. Tunakutukuza kwa kuwa umestahili kuabudiwa, umestahili kutukuzwa. Sema nasi leo kwa Roho yako Mtakatifu, Roho mtoa uzima, tufunulie mapenzi ya Baba, macho yetu ya ndani yapate kutiwa nara, masikio yetu yapate kusikia, tujaze maarifa ya mapenzi yako katika ufahamu wa roho, ili tuenende kama jinsi ambavyo inatupasa mbele zako. Tunakushukuru Mungu, ninashuka na kunyenyekea nikijua ya kwamba siwezi kusema lolote mbele ya watakatifu wako, mbele ya kanisa lako, ila Bwana unaweza kusema ndani yangu, nitumie kama upendavyo, kwa heshima ya jina la Yesu, kwa heshima ya jina la Yesu. Asante Mtakatifu, maana uko katikati yetu. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Naomba uketi. Nashukuru sana praise team. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Nashukuru sana mtu wa Mungu ambaye umefika katika semina hii. Bwana anaenda kukupa maarifa ya rohoni ambayo yatakusaidia katika utumishi wako, yatakayokusaidia kuyatenda mapenzi ya Mungu na kuzishinda zile nguvu za adui. Kumbuka kwamba unaweza ukaendelea kufuatilia mafundisho kwenye YouTube channel ukiandika Pastor Allen Mbiso. Pastor Allen Mbiso. Haya masomo wenzetu wa teknolojia ya habari wanayaweka. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza. Kumbuka ya kwamba unapolisikia neno la Mungu, ndipo Mungu anaachilia roho yake ndani yako. Ndipo Mungu anaachilia kitu chake ndani yako. Maana anasema aliposema nami roho yake ikaniingia. Bwana Yesu asifiwe. When he spoke, the Spirit entered in me. Nikukaribishe katika mfululizo wa semina yenye kichwa kinachosema Karama za Roho Mtakatifu. Na tunaongozwa, kumbuka, na Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Biblia inataka uwe na ufahamu kwa habari ya karama za Roho. Hivyo unaposikiliza mafundisho haya, unafanya kitu ambacho kiko sawasawa na neno la Mungu. Na kumbuka, hausikilizi kwa ajili ya kusikia tu. Kuna sauti ndani yake ambayo inatengeneza kitu ndani yako. Hizi karama jifunze mpaka zimetenda kazi kwenye maisha yako. Unapolisikia lile neno likatengeneza imani ndani yako, kinachotokea litaanza kudhihirika ndani yako. Nilitamani kusikia habari ya nguvu za Mungu, habari ya uwezo wa Mungu, maarifa, elimu ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nikang'ang'ana kusikia mpaka nikaona uwezo wa Mungu ukidhihirika katika maisha yangu. Kwa hiyo usiishie tu kusikia, tamani mpaka unachokisikia kimedhihirika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Na jana tulianza kujifunza karama za nguvu. Kumbuka tulisema kwamba ziko karama tatu zinazofunua jambo fulani: neno la hekima, neno la maarifa na karama ya kupambanua roho. Tukasema kwamba ziko karama tatu zinazofanya jambo fulani ambazo ni karama za nguvu. Karama za nguvu, nakumbuka karama ya imani, karama za uponyaji na karama ya matendo ya miujiza. Na ziko karama tatu zinazosema jambo fulani: karama ya unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Karama zinazosema jambo fulani, aina za karama ya unabii, aina za lugha, yaani kunena kwa lugha, na karama ya tafsiri za lugha. Sasa jana tulijifunza habari ya karama za nguvu, tukajifunza habari ya karama ya imani. Tukasema karama ya imani ni tofauti na imani inayofanya mtu aokoke, yaani imani inayoleta wokovu ambayo kila mtu anapaswa kuwa nayo. Tukasema ni tofauti na imani ya msingi inayomfanya mtu aishi ndani ya Kristo, maana tunaishi kwa imani inayotufanya tupokee mambo mengi kutoka kwa Mungu, tujibiwe maombi yetu. Tukasema kwamba karama ya imani sio kwa kila mtu, ila kila mtu anaweza Roho Mtakatifu akamsaidia kwa udhihirisho wa karama ya imani. Tukasema karama ya imani inatenda kwa kupokea, inakupa kupokea shauri la Mungu usiloweza kulipokea kwa namna ya kawaida. Tukasema karama ya imani ndio inakufanya upokee utumishi, upokee baraka. Inaweza isibadilishe mazingira, lakini ikakufanya kuwa salama katikati ya mazingira ambayo huwezi kuwa salama. Tuliona mfano wa Daniel kwenye tundu la simba kwamba alikuwa salama katikati ya meno ya simba. Tuliona mtumishi wa Mungu Elia katika kijito cha Kidoni ambapo aliweza kulishwa na kunguru. Na pia tukaanza kujifunza habari ya karama za uponyaji. Tukaeleza kuna namna nyingi za uponyaji wa kibibilia. Kuna kupona kwa kuwekewa mikono. Kuna kupona kama ishara. Mtu yeyote anayemwamini Yesu anaweza akaweka mkono juu ya mgonjwa akapata afya. Unaweza ukaomba Mungu uponyaji mwenyewe ukapona. Lakini kuna karama za uponyaji. Tuliona mfano wa Petro kwamba alikuwa anapita alafu kivuli, watu wanagombania kivuli ili wapate uponyaji. Sasa hatuna muda wa kurudia huko, maana kuna kitu tunataka tujifunze siku ya leo na tumechelewa kidogo. Tumalizie karama za nguvu ambayo ni karama ya matendo ya miujiza. Kumbuka karama zote ni za kimiujiza, maana ni karama za rohoni, sio karama za mwilini. Zinatenda kazi kimiujiza kwa uweza wa Mungu mwenyewe, by supernatural ability and power. Kwa hiyo zote ni za kimiujiza. Hata uponyaji wa kimungu ni wa kimiujiza. Karama za uponyaji zinatenda muujiza special ambao ni wa uponyaji. Ndio maana ziko nyingi, kwa kuwa Mungu anajali mwili wako, anajali afya yako kuliko vitu vingine unavyofikiri. Na ishara ya Mesia ni uzima. Kwa karama za uponyaji ni zaidi ya moja. Na unaweza ukakuta mwingine yeye ana karama ya uponyaji kwenye kansa, mwingine kwenye uvimbe, mwingine inakuwa kuna maeneo fulani, kuna aina ya magonjwa ndani yake inakuwa rahisi sana. Yaani wengine wanaweza ka struggle, lakini ni rahisi. Kwa tofauti ya karama za uponyaji na karama ya matendo ya miujiza, karama za uponyaji zenyewe zimejikita katika uponyaji peke yake, ni muujiza wa uponyaji. Lakini karama ya matendo ya miujiza inatenda miujiza zaidi ya uponyaji.
Na hizi karama mbili, karama za matendo ya miujiza na karama za uponyaji na karama ya matendo ya miujiza, karama za uponyaji na karama ya matendo ya miujiza, mtu anatumiwa na Mungu kutenda. Lakini karama ya imani mtu anapewa na Mungu kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana zote ni karama za nguvu. Sasa karama ya matendo ya miujiza, karama ya matendo ya miujiza ni karama ambayo inatenda miujiza ya kimungu. Mtu anatumika kutenda muujiza. Muujiza ni matendo yanayobadili kawaida ya dunia hii ili kutekeleza kusudi la Mungu. Yanabadilisha kawaida au nguvu za dunia hii ili kutekeleza shauri la Bwana. Tunaposema muujiza, ni jambo ambalo limetokea lililo nje ya uwezo wa kisayansi au tafsiri ya kisayansi au akili ya kibinadamu. Ni jambo ambalo liko nje ya kanuni za muda, kanuni za umbali na kanuni za vitu, maana hizo ndizo zinajenga sayansi na teknolojia. Sasa lenyewe liko nje, linaweza likasimamisha hizo kanuni kwa ajili ya kupisha shauri la Mungu, kama ambavyo Yoshua alisimamisha jua ili kutekeleza wana wa Israeli washinde katika vita. Hata miujiza iko aina nyingi. Nimesema uponyaji nao ni uponyaji wa kimiujiza, lakini katika uponyaji kuna kitu kinaitwa creation miracle, miujiza ya kiumbaji. Unajua, kama jana tuliomba, kuna mama alikuwa anaumwa miguu muda mrefu, si miaka 4, ghafla akawa miguu amekuwa mzima. Mwingine alikuwa kiuno kinamsumbua, ghafla amekuwa mzima. Huo nao ni uponyaji. Lakini kuna uponyaji ambao unaitwa creation miracle, yaani Mungu anaumba kiungo ambacho hakipo. Tuliona kule Sumbawanga Mungu akiumba kiungo kwa mama, aliumba kizazi ambacho daktari alitoa. Alipata complication, daktari akatoa kizazi. Alafu alipotoa kizazi akajua hawezi kuzaa, lakini aliposikia nahubiri kwamba haijalishi una kizazi au una kizazi, unaweza kujifungua, akaamini, nguvu za Mungu zikamshukia. Alipoenda hospitalini, daktari amepima akakuta kizazi, na ile sehemu ambayo alikata kizazi bado alama ipo. Kwa ni kiungo. Kuna watu wameumbiwa mioyo mipya. Kuna watu wengine walikuwa wana labda kiungo fulani alafu kinaumbika, inatokea. Hiyo ni miujiza ya uponyaji. Sasa wengine wanaweka hiyo kwenye kundi la, wanaondoa kwenye kundi la uponyaji, wanaweka kwenye kundi la muujiza, creation miracles. Inawezekana Mungu kuumba kiungo ambacho hakikuwepo. Ziko shuhuda nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uponyaji, kuna miujiza dhidi ya nguvu za asili, power of nature, kama maji kuwa divai. Yesu kutembea juu ya maji. Kuna miujiza ya kufufua kitu kilichokufa, watu waliokufa. Sasa katika muujiza wa mtu kufufuka, watu wanafufuka. Nimeona kuna mama mmoja alikuja tukaomba, tayari daktari amesema kwamba huyo mtoto tumboni amekufa, na alishalipia hela za kumsafisha. Kwa daktari alikuwa ameishapima, amejiridhisha kwamba mtoto kwa taratibu za kisayansi amekufa.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumtoa ili kuponya maisha ya huyo mama. Sasa akaja tukaomba, nikamweleza siri iliyoko kwenye msalaba. Nikamweleza, akaelewa, sababu alikuja kwa imani. Nikasema kama unaamini sasa tuombe, omba unachotaka, usigeuze geuze maneno. Kama mtoto amekufa, omba mtoto afufuke tumboni. Usianze kupindisha pindisha maneno. Kwa hiyo nikatumia muda mrefu kumweleza neno. Alafu nikamwambia tutaomba muda mfupi, wala hatufungi wala tufanyaje, tutaomba muda mfupi. Tukamwambia okay, sasa umeelewa, tumwambie mtoto. Tukamwambia we mtoto, nyanyuka, pokea uzima. Akaamini. Kwenda hospitali akagombana na madaktari. Madaktari wanasema kila kitu kiko tayari, twende kwenye huduma. Anasema hapana, pima tena. Anasema mama, tulishajiridhisha. Anamwambia hapana, pima tena, unapoteza hela. Anamwambia hapana, pima kabla ya kutoa. Anasema okay, sababu umelazimisha, ngoja tupime. Kwa hiyo alipopima wakakuta mtoto mzima. Ikabidi ile pesa ya kumtoa mtoto isaidie kwenye matunzo ya mimba. Kwa hiyo yawezekana kabisa. Ila sasa kwenye kufufua mtu lazima usikilize mapenzi ya Mungu. Sasa mimi najua Biblia iko wazi, hakuna mimba wala hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba katika nyumba ya Israeli. Ukisikia mtoto amekufa tumboni, usiwe haraka kwenda kutoa. Maana kibibilia hakuna Mkristo anayetakiwa aharibu mimba. Omba. Kwa lazima kusikiliza kama ni mapenzi ya Mungu, huyu mtu arudi au la. Ukisikia ndani kwamba ndivyo ilivyo, basi ujue hiyo imekwisha. Inawezekana. Sasa katika kufufua kuna karama tatu zinafanya kazi pamoja. Ndio maana sio rahisi, haitokei mara nyingi. Kuna watumishi wenye miujiza ya watu kufufuka mingi, lakini sio kitu kinatokea mara kwa mara, kwa sababu inahitajika karama ya imani kuita roho iliondoka irudi kwenye mwili. Yaani Yesu alipomfufua Lazaro, kuna karama ya imani ilitumika kuita roho ya Lazaro iliyoachana na mwili irudi, ipokee kurudi kwenye mwili. Kwa sababu nilikwambia karama ya imani inakupa kupokea. Sasa mtu ndio anayepewa kupokea. Kwa hiyo Lazaro ambaye ameondoka kwenye mwili, lazima karama ya imani imfuate aliko, ili kwamba apokee kurudi kwenye mwili. Lakini pia inahitajika karama za uponyaji ili ugonjwa uliomuua Lazaro usimuue baada ya kurudi kwenye mwili. Maana kama alirudi kwa sababu ya ugonjwa uliomuua, tayari ule mwili una ule ugonjwa tena baada ya kifo ndio umeendelea zaidi. Nafikiri wanasayansi watakubaliana na mimi. Kama mtu alikuwa na shida alafu akafa, maana yake ile shida inakuwa kubwa zaidi, kwa kuwa mwili unaendelea kuharibika zaidi. Kwa hiyo wakati roho ya Lazaro inarudi kwenye mwili, maana yake inakuta mwili umeharibika zaidi ya wakati alipokuwa amekufa. Ndio maana Martha akasema ananuka. Kwa hiyo inahitajika karama ya uponyaji ili kwamba kilichomuua mtu kisiendelee kumuua. Otherwise atafufuka afe saa hiyo hiyo. Hallelujah. Inahitajika muujiza kumfanya mtu sasa kuwa hai, mtu aliyekufa kuwa hai baada ya roho yake kurudi. Okay, niendelee mbele kwa sababu ya muda. Mifano ya matendo ya miujiza iko mingi, kuanzia Agano la Kale. Kuna habari za Musa, miujiza aliyofanya kule Misri, sitaki kurudia. Kuna habari ya Elia na mjane wa Sarepta, Wafalme wa Kwanza 17:12 hadi 16. Andika Wafalme wa Kwanza 17:12 hadi 16. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, Sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Sasa huu ni muujiza kwamba Eliya anahusika katika kufanya huu muujiza. Kuna maelekezo anatoa, kuna maneno anazungumza na muujiza unafanyika. Sasa ni baada ya ule muujiza wa kile kijito cha Kerithi. Katika kijito cha Kerithi tunaona alilishwa, yeye alipokea kwa karama ya imani, lakini hapa anatoa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 7, Wafalme wa Kwanza 7:17 mstari wa 7, ikawa baada ya siku hii kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Kuna kitu nataka uone kwenye huo muujiza. Kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini nataka uone kitu hapa cha ajabu, namna Mungu anavyotenda miujiza na namna unavyotakiwa kuwa tayari. Yule mama hakuwa tayari kwa ajili ya muujiza. Tunaona Mungu anamwambia Elisha kwamba nenda kwa mama wa Sarepta, nimemwagiza akulishe, nimemwagiza akulishe. Eliya anafika kwa mama ambaye anaokota kuni ili afe, wakati Mungu anasema sio nitamwagiza, nimemwagiza akulishe. Kwa kuna namna Mungu alisema na huyu mama, huyu mama hakuelewa au hakukubali. Kwa hiyo Mungu amemsemesha, lakini aelewe alichoambiwa na Mungu. Kama Mungu anasema alimwagiza, basi huyu mama ni kweli aliagizwa. Mungu hasemi uongo. Lakini ukiangalia mazingira inaonekana kama huyu mama hajui kilichokuwa kinaendelea. Eliya anafika anashangaa kwamba mama aliyeagizwa ni kama hana maagizo, anaokota kuni ale na mtoto wake afe. Sasa mtumishi wa Mungu anamwambia nenda kaniandalie mimi kwanza, kama Bwana aishivyo huo unga utaisha. Sasa yeye tayari ana maelekezo kwamba nimefika hapa nitunzwe, tayari kule kijito kimekauka, kunguru haleti tena. Lazima kufuata maelekezo. Mungu anatenda miujiza kila siku. Kuna namna mbalimbali za kutenda miujiza. Usikrem namna moja, utapotea. Kuna saa atakutunza kwa muujiza wa namna fulani, kuna wakati mwingine itagoma, atataka uende kwa namna nyingine. Sasa uking'ang'ania utakufa. Pata picha, angeng'ang'ania kwenye kile kijito. Lakini okay, huyu mama akakubali, muujiza ukatokea. Haikuisha mafuta na ule unga. Elisha, Falme wa Pili 2:13 hadi 14. Wafalme wa Pili 2:13 hadi 14. Biblia inasema kisha Akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji akisema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga yale maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Huu ni muujiza. Anahusika mtu, anapiga maji, alafu kanuni za asili zinabatilika, kwamba mto unagawanyika. Maana alipewa upako. Kwa Kiingereza wanasema manto, lile vazi wanasema manto. Alikuwa vazi tu, ilikuwa ishara ya upako. Maana aling'ang'ana akisema, ukiniona naondoka, umepokea upako. Akachukua lile vazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alitenda miujiza mingi. Labda kwa ajili ya kumbukumbu nataka tuingie kwenye kitu muhimu sana, karama ya unabii. Iko muujiza Yesu aliyotenda ya aina nyingi. Kwa ajili ya faida ya kumbukumbu naweza ukaandika. Alibadili maji kuwa divai, Yohana 2:1 hadi 11. Yohana 2:1 hadi 11. Maji kuwa divai. Alitembea juu ya maji. Naenda haraka kidogo. Mathayo 14:25. Mathayo 14:25. Iko na mistari mingine utatafuta kwenye Biblia. Alilisha watu 5,000. Mathayo 14:15 hadi 21. Mathayo 14:15 hadi 21. Pia alifanya muujiza kama huu kulisha watu 4,000. Watu 4,000. Mathayo 15:32 hadi 38. Watu 5,000 ni 14:15 hadi 21. Watu 4,000 ni 15:32 hadi 38. Lakini pia kulikuwa na muujiza ambao alimwagiza Petro kwenda kuvua samaki na kukutana na hela. Luka 5:1 hadi 4. Luka 5:1 hadi 4. Luka 5:1 hadi 4. Alikausha mti. Alikausha mti. Mathayo 21:18 hadi 22. Mathayo 21:18 hadi 22. Alifanya muujiza wa kupatikana samaki wengi. Luka 5:4 hadi 11. Luka 5:4 hadi 11. Luka 5:4 hadi 11. Naweza ukasoma pia Yohana 21:1 hadi 11. Yohana 21:1 hadi 11. Pia alifanya miujiza ya kufufua watu. Binti wa Dario, Mathayo 9:18 hadi 19. Alimfufua binti wa Dario, Mathayo 9:18 hadi 19. Lakini kuna ule mtoto wa mama mjane wa Naini, Luka 7:11 hadi 15. Andika haraka haraka, nataka tuende mbele. Luka 7:11 hadi 15, mtoto wa mjane wa Naini. Alimfufua Lazaro, Yohana 11:1 hadi 44. Yohana 11:1 hadi 44 alimfufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa uruhusu tuanze kujifunza karama za usemi. Karama za usemi zinazosema jambo fulani. Tulisema ni karama ya unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Karama ya unabii, karama ya aina za lugha na karama ya tafsiri za lugha. Natamani Roho wa Mungu akusaidie upate ufahamu wa rohoni. Ni muhimu sana. Watu wameyumbishwa kwa habari za unabii. Katika maandiko, Biblia inatuonyesha unabii unadhihirika kupitia njia mbalimbali kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Unabii unaweza kudhihirika kwa njia mbalimbali kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Andika namba 1 ni kupitia karama ya unabii, the gifts of prophecy.
Karama ya unabii ni namna mojawapo ambayo unabii unadhihirika au unawafikia watu. Lakini pia kuna roho ya unabii. Kumbuka tulisema kuna roho ya imani, kuna roho ya hekima na roho ya maarifa. Lakini pia Biblia inaonyesha kuna roho ya unabii, the spirit of prophecy. Ufunuo 19 mstari wa 10. Ufunuo 19 mstari wa 10. Andika Ufunuo 19 mstari wa 10. Kuna roho ya unabii. Nami nalianguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kwa hiyo roho ya unabii inaleta ushuhuda wa Yesu. Unabii lazima umshuhudie Yesu, maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kuna unabii wa maandiko, biblical prophecy. Kuna unabii wa maandiko, biblical prophecy. Na Biblia ni kitabu cha kinabii. Kuna namna pia ya kutafsiri Biblia kinabii, prophetic interpretation. Sasa sitaki kwenda huko kwa sababu ya muda. Alafu kuna huduma ya kinabii, the office of the prophet. Kuna huduma ya kinabii. Iko tofauti ya karama ya unabii na huduma ya kinabii. Mtu mwenye karama ya unabii sio nabii. Ila nabii ana karama ya unabii, ana neno la hekima, ana neno la maarifa. Kwa mtu mwenye karama ya unabii haitwi nabii. Na kila Mkristo anaweza kutoa unabii, isimaanishe ana karama ya unabii. Na Biblia inataka kila mtu aweze kutoa unabii. Kama ambavyo kuna watu wamepewa huduma ya uinjilisti. Kila aliyeokoka anapaswa kufanya kazi ya uinjilisti, anapaswa kumshuhudia Yesu, wengine waokoke. Ni wajibu wa kila mtu kuhubiri Injili, lakini sio kila mtu ana huduma ya uinjilisti. Unaelewa mpendo? Yaani kama ilivyo kwenye uinjilisti ndivyo ilivyo kwenye unabii. Sasa ni kwa sababu watu wamefundishwa kuona kwamba unabii ni cha watu fulani, alafu uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna huduma ya unabii. Karama ya unabii inafanya kazi kubwa tatu. Andika. Karama ya unabii ni vitu vitatu. Unabii ni vitu vitatu: kujenga, kufariji na kutia moyo. Kujenga, kufariji na kutia moyo. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 3. Kujenga, kufariji, kutia moyo. Edification, exhortation and comfort. Edification, exhortation and comfort. Kujenga, kufariji, kutia moyo. Karama ya unabii haihusiki na kuzungumza habari za mambo yajayo. Narudia tena, karama ya unabii haihusiki na kuzungumza habari ya mambo yajayo. Inahusika na kujenga, kufariji, kutia moyo. Ukiona mtu anaanza kutabiri mambo yajayo, ametoka kwenye karama ya unabii, ameingia kwenye huduma ya kinabii. Haleluya. Hivi vitu ni muhimu kuelewa. Nimesema hivi, karama ya unabii, kutoa unabii sio lazima uzungumze habari ya mambo yajayo, utabiri mambo yajayo. Japo manabii katika Agano la Kale walikuwa wakitabiri mambo yajayo. Hiyo ni huduma ya kinabii. Lakini karama ya kinabii, karama ya unabii ni kujenga, kufariji na kutia moyo.
Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 3 anasema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Bali yeye ahutubuye. Kwenye Biblia ya Kiingereza neno kuhutubu wanasema prophesy. Kutoa, kuhutubu katika Kiingereza wanasema to prophesy. Kutoa unabii. Kuhutubu sio kuhubiri. Kuhutubu, prophecy, ni kutoa unabii, yaani kusema kwa ajili ya au kwa niaba ya Mungu. Ni kusema kile ambacho Mungu anazungumza kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sio foretelling. Ni kwa ajili kujenga, kufariji na kutia moyo. Nimesema huduma ya kinabii inahusika pia na kuzungumza habari ya mambo yajayo. Hivyo wapendwa, ni muhimu sana kujua mambo haya na kutamani kutumika katika unabii. Kutoa unabii sio kuhubiri, japo kuhubiri kunaweza kukawa na unabii ndani yake. Kumbuka hizi karama zinaingiliana. Kwenye kutoa unabii yawezekana likawepo neno la hekima, neno la maarifa. Kwa ndani ya ufunuo wa neno la hekima na neno la maarifa kunaweza kukawa na message ya kinabii inayofariji, inayojenga, inayotia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani ya mhubiri mtu anaweza akasema unabii, akatoa unabii ndani ya kuhubiri, akazungumza vitu ambavyo mchungaji atakubaliana na mimi haviko kwenye context. Ukitekeleza ule utaratibu wa kuhubiri haipo, lakini ni neno limetoka, hakupanga, limekuja na ghafla kuna mtu limemsaidia. Sasa mtu ambaye anaelewa tu Biblia kwa akili ataona huyu jamaa hafai kabisa, yaani hata hafuati utaratibu wa mahubiri. Lakini ni Mungu amempa kusema na kuna mtu kimemsaidia. Asikwambii usifuate kanuni za mahubiri. Mungu anatuongoza kwa namna mbalimbali. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu, hatuongozwi na unabii. Warumi 8:16, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Warumi 8:16, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuongoza kwa Roho wake. Hatuongozwi kanisa na unabii, ila tunasaidiwa na unabii. Pale tunapokwama kuongozwa, hatumsikii Roho Mtakatifu, hatuelewi. Kwa hiyo unabii unakusaidia tu kujua namna ya kupiga hatua fulani, ila tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaongozwa na neno la Mungu, Biblia. Zaburi ya 119 105. Zaburi ya 119 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa neno la Mungu ndilo linalotuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Roho wa Mungu anaweza akatuongoza kwa ushuhuda wa ndani. Sasa unabii kama zilivyo karama zingine, hizi ni kutusaidia kuyatekeleza mapenzi ya Mungu kipekee. Na mara nyingi unabii unathibitisha kile ambacho Mungu ameisha sema na wewe. Ngoja nirudie tena.
Katika kujenga, kufariji na kutia moyo, unabii unafanya kazi moja muhimu: confirmation. Confirmation. Kuthibitisha kile ambacho tayari Mungu amesema na wewe. Yaani unaweza ukawa umepewa maelekezo, kuna sauti nyingi zinakuchanganya, alafu mtu anapewa neno la kinabii. Labda umeambiwa utashinda shida ulionayo au changamoto iliyoko mbele yako, akili yako inaona kushindwa, alafu anapewa mtu neno la kinabii, anasema ninaona hujamjui, hamfahamiani. Anasema ninaona ndugu yangu kuna changamoto fulani unapitia, naona unashinda, kwamba sikia hicho kitu umeshinda. Kwa akikwambia hivyo, ulishasikia ndani kwamba utashinda, akili imekataa, basi unapata confirmation, unatiwa moyo kusonga mbele. Sasa neno la maarifa linaweza tu linakusaidia moyo wako ili kukubali ule ujumbe, kwamba amekueleza kilichotokea kwenye maisha yako ambacho hakuna namna angeweza kujua. Ili sasa akikwambia Mungu anasema nini juu ya hicho alichomuonyesha, itakuwa rahisi wewe kutiwa moyo, itakuwa rahisi wewe kujengeka katika shauri la Mungu kwenye hilo jambo, itakuwa rahisi kwako kufarijika kwamba Bwana yuko pamoja nami. Kwa hiyo mara nyingi karama ya unabii au unabii hazungumzi kitu ambacho hakipo, anazungumza kitu ambacho tayari Roho wa Mungu alishasema na wewe, tayari Roho wa Mungu alishakupa maelekezo. Kwa hiyo anachofanya mwenye karama ya neno la unabii au anayetoa unabii ni kukuthibitishia kwamba hicho alichosema ni Mungu. Confirmation. Hallelujah. Ni muhimu sana. Na asikwambie mtu unabii alafu haukujengi, unakurudisha nyuma. Huo sio unabii. Hallelujah. Sasa kujenga, kufariji, kutia moyo hakuhitajiki kanisani. Tukubaliane wapendwa Waluteri wenzangu, kujenga, kufariji, kutia moyo kanisani hatutaki. Tunataka. Kama tunataka basi tunahitaji unabii. Maana tukihutubu kuna kujenga, kutia moyo. Okay, tunaweza kujengwa kwa neno la Mungu. Tunaweza kufarijika na kutiwa moyo kwa neno la Mungu, lakini kuna special usaidizi ambao Mungu ametupa ambao ni unabii. Na wala karama ya unabii sio kwa ajili ya kukemea. Japo ndani ya huduma ya unabii kuna kukemea. Sio karama ya kutoa maonyo. Maonyo yanatolewa kwa mahubiri, kwa kufundishwa kwa neno la Mungu. Ni muhimu sana uelewe, maana ghafla watu wataanza kupata unabii. Sasa usipate shida. Unajuaje kwamba ni neno la kinabii au Mungu amenipa neno la kinabii? Wakati unaomba, jifunze kunena kwa lugha. Utajifunza kesho habari ya kunena kwa lugha. Unaweza ukawa katika kunena kwa lugha kuna kitu kinakuja ndani yako, labda kuna mtu unaletewa kwenye fikra, alafu unapewa na shida fulani. Ukienda kuongea naye unaweza kukuta ndivyo ilivyo. Yaani ni kitu, neno la kinabii linahitaji kusikia. Wakati mwingine inaweza ikaja kwenye karama za ufunuo ukapewa kuona kitu, lakini mara nyingi unasikia ndani, alafu ukimwambia mtu unakuta ndivyo ilivyo. Sasa usipate shida wakati mwingine ukikosea, lazima ujifunze mpaka baadaye uwe sharp kuweza kumuelewa Mungu. Wakati mwingine unaweza ukakosea, kumbe ilikuwa akili yako. Kuna wakati ni Mungu. Sasa lazima ujifunze ndani namna ya kusikia kwamba hii ni sauti yangu au sauti ya Mungu au sauti ya shetani.
Okay, tuangalie mifano katika Matendo ya Mitume 21:8 hadi 9. Matendo ya Mitume 21:8 hadi 9. Nilikwambia mtu mwenye karama ya unabii haina maana kwamba yeye ni nabii. Asubuhi yake tukaondoka, tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo, mhubiri wa Injili, aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake. Mtu huyu alikuwa na mabinti wanne mabikira, walikuwa wakitabiri. Anasema Matendo ya Mitume 21:8 hadi 9. Asubuhi yake tukaondoka, tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo, mhubiri wa Injili, aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake. Mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Filipo alikuwa na huduma ya uinjilisti. Yeye alikuwa mwinjilisti, ni miongoni mwa wale saba waliochaguliwa pamoja na Stefano. Huyu Filipo alikuwa na mabinti wanne safi waliotunza usichana wao, yaani watakatifu walio na mwenendo ulio safi. Hawa mabinti walikuwa wana kitu cha unabii, walikuwa wakitabiri, hawaiti manabii. Anasema tu walikuwa mabinti wakifanyaje? Ndio maana nimesema kuwa na karama ya unabii haina maana unaitwa nabii. Sasa hawa walikuwa wakitabiri, maana yake kwa lugha rahisi walikuwa na karama ya unabii, lakini hawakuwa manabii. Ukisoma utakuta anamwelezea Agabo kwamba alikuwa nabii ambaye alichukua mkanda wa Paulo akasema mwenye mkanda huu kuna mateso atakutana nayo. Anatajwa kuwa nabii. Lakini mwenye karama ya unabii sio nabii. Na manabii wako wa aina mbalimbali. Sema kwa sababu sifundishi habari ya huduma ya kinabii, tungeenda mbali sana huko, ni kuna vitu vingi ndani yake. Haleluya. Ila kwa leo nilitaka tu uone kwamba mtu mwenye karama ya unabii sio nabii, na kila mtu anaweza kutoa unabii na sio kila mtu ana karama ya unabii. Kama ambavyo tunaona mabinti walikuwa wakitabiri. Katika Agano la Kale walikuwa sana na huduma ya kinabii. Kwa hiyo walihusika na kusema habari za mambo yajayo, foretelling, na inaeleweka, maana unabii katika Agano la Kale unaeleza habari za Yesu atakayekuja kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo alikuwa na kitu kikubwa cha kueleza habari ya mambo yajayo. Katika Agano Jipya, karama ya unabii nimesema ni kujenga, kufariji na kutia moyo. Kwa Kiingereza wanasema forthtelling. Forthtelling, sio foretelling. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaokoka kwa kuhubiriwa Injili, sio kwa kutabiriwa. Ila walio ndani ya Yesu wanatiwa moyo kwa kutabiriwa. Kwa hiyo unabii sio mbadala wa Injili, sio mbadala wa mafundisho. Kutoa unabii sio kufundisha, japo kuna kitu unaweza ukajifunza kwenye unabii. Ni kueleza shauri la Mungu moja kwa moja kutoka kwa Mungu kwa lugha inayoeleweka.
Ukitoa unabii kwa lugha isiyoeleweka, wanasema kunena kwa lugha. Hiyo tutazungumza kesho. Maana kunena kwa lugha ni sawa na unabii kama kukiwa na tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Wakorinto wa kwanza 1:21. Wakorinto wa kwanza 1:21. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Tukitaka watu waamini Yesu waokoke, tuhubiri Injili. Tuhubiri Injili. Haleluya. Kwa hiyo unabii sio mbadala wa uinjilisti, japokuwa unakusaidia katika uinjilisti, kwamba ukienda kwa mtu, umfahamu tu, umeenda kwenye mgahawa alafu ukapewa neno la kinabii, ukaanza kumweleza, kumtia moyo kwenye shida anayopita ambayo kwa neno la maarifa umemwambia, then ukimwambia mpokee Yesu inakuwa rahisi kuokoka. Lakini lazima umhubirie habari za Yesu kwamba tumeokolewa kupitia sadaka ya Yesu Kristo msalabani, ili kwamba mpokee Yesu. Otherwise utakuwa umefanya kitu kingine. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni au karama za Roho, lakini zaidi mpate kuhutubu. Utafuteni upendo na kutaka sana karama za Roho, zaidi sana mpate kuhutubu. Tafuta sana karama za rohoni, zaidi sana ili upate kutoa unabii, kanisa lijengeke. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni au karama za Roho, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Zaidi kwamba mpate kuhutubu. So as you prophesy, kwamba ili utoe unabii. Kwa hiyo kila mmoja aliyeokoka anatakiwa kutoa unabii. Kila aliyeokoka amepewa kutoa unabii. Tatizo ni kuto kujifunza neno la Mungu, kuelewa haya mambo yakoje, kwa sababu wakati mwingine tunafanya bila kuelewa. Unatoa unabii bila kujua kwamba umetoa unabii. Sasa wengine wamevuruga, wamepitiliza, wakaziharibu hizi karama, wakazitumia vibaya. Kama ni zawadi unaweza kuitumia, kama unaitumia zawadi unaweza ukatumia vizuri au vibaya. Mtu anaweza akakupa gari nzuri kabisa ili ikusaidie kusafiri kwa haraka, lakini ukaitumia vibaya ikaleta madhara. Sasa kwamba imekuletea madhara haizuii watu kuendelea kutoa msaada wa magari. Kwa hiyo kwa kuwa tumeumizwa na karama za rohoni, tumeumizwa na karama za unabii, karama ya unabii na huduma ya kinabii haina maana kwamba haihitajiki kanisani. Tupate mafundisho sahihi, tujue mipaka ya kila karama na huduma, ili wakija wakapitiliza tujue hapa umepitiliza. Biblia haituongozi hivyo. Tufaidike na kile ambacho Mungu anataka. Maana hizi karama bila kujua neno la Mungu italeta ukengeufu, heresy. Vyote vinahitajika, na ndio maana tunajifunza. Anasema tafuta karama upate kutoa unabii. Kwa hiyo Biblia sio tu inataka uwe na ufahamu wa karama za rohoni, inataka utoe unabii, yaani ndani yako usikie neno la Bwana kutoka kwa Mungu la kumjenga mtu, la kumtia moyo, la kumfariji. Hicho kitu Mungu anataka kiwepo ndani yako. Sasa hiyo unasikia kutoka kwa Mungu, na ukizoea unavyokuwa, unakuwa unamwambia mtu kitu ambacho ni exactly kinagusa moyo wake moja kwa moja. Unamthibitishia kile Mungu alichosema na yeye kwa siri. Hallelujah.
Sasa wengine hawataki kusoma neno, wanataka tu watabiriwe. Sio mbadala, sio mbadala. Wakorintho wa kwanza 14:32, na roho za manabii huwatii manabii, na roho za manabii huwatii manabii. Kama kwenye huduma ya kinabii ilivyo, ndivyo ilivyo kwenye karama. Sikiliza kwamba karama ya unabii unaweza kuidhibiti. Kwa hiyo mtu anayetaka kutoa unabii hakubali kujidhibiti, ujue kwamba kuna shida. Yaani hawezi kunyamaza. Anasema watu wakisema, manabii wakisimama, utubu mmoja, mwingine anyamaze, afuate mwingine, kila mtu kwa namna alivyopewa ufunuo. Sasa kama mtu anang'ang'ana tu kwamba anasema siwezi kujizuia, hana control, ujue kuna shida. Inawezekana ni pepo, kwa sababu roho ya manabii inawatii manabii, sio manabii wengine pamoja na nabii mwenyewe. Biblia inasema roho ya manabii huwatii manabii. Kwa hiyo kama we ni nabii, una roho ya unabii, maana yake hiyo roho inakutii pamoja na wewe, haikucontrol. Ila pepo, roho za giza zinakucontrol. Kwa hiyo mtu anafanya vitu vya ajabu ajabu. Muhimu sana. Hii inaweza dalili tu ikakuonyesha kwamba hii kitu ni cha Mungu au sio cha Mungu. Okay. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, toeni unabii kwa kadiri ya imani. Warumi 12 mstari wa 6. Karama ya unabii na mipaka itatumika ndani yako kwa kadiri ya imani. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Mungu. Namna imani yako inavyozidi kuimarika na kukua, ndivyo ambavyo unaweza ukawa rahisi kutoa unabii. Usitoe nje ya imani. Lazima uwe na uhakika kwamba ni Mungu amesema. Lazima uchochee hiyo karama. Timotheo wa pili 1-6 anasema kwa sababu hiyo nawakumbusha uichochee karama ya Mungu iliyowekwa ndani yako kwa kuwekewa mikono. Unaweza ukatoa unabii hata kwa ajili yako mwenyewe. Unaweza ukatoa unabii kwenye maombi. Yaani kuna wakati unaomba alafu ghafla unaingia kuomba vitu ambavyo hukupanga. Unaanza kudeclare. Kuna kutoa unabii ni kutamka, kutangaza shauri la Bwana, kutangaza moyo wa Mungu katika jambo husika. Kwa hiyo kwenye maombi mara nyingi unapewa kutoa unabii. Wanaita prophetic prayers, maombi ya kinabii. Mara nyingi watu huweza kutoa unabii katika maombi. Unaweza kutumia unabii wa maandiko katika maombi. Mfano, kwa kupigwa kwake tumepona. Unaweza ukaingia kwenye maombi kwamba Yesu, ninakushukuru wewe ni mponyaji, kwa kupigwa kwake tumepona, mimi ni mzima kwa jina la Yesu, sitakufa kwenye ugonjwa, nitaishi. Sasa, ni mapenzi ya Mungu uishi. Unaanza kutabiri juu ya uzima wako, unaanza kudeclare uzima wako sawa sawa na andiko ambalo umelisoma katika Isaya 53 mstari wa 4 nafikiri. Kwa kuna maombi ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maombi muhimu sana, maana unabii una muda wa kutolewa alafu una muda wa kutekelezeka. Nyingine inatekelezeka hapo hapo, nyingine inachukua muda. Kwa hiyo mpaka umetangaza ndipo itatokea. Ndio maana niliwapa mfano kule Mbezi, nikasema nilitangaza kwamba ili kanisa ni dogo. Nilikuwa najua nachokifanya kwamba lazima utoe unabii, kuna muda wa kutoa na kuna muda wa kutekelezeka. Kwa hiyo saa imefika, nilichokisema kimethibitika. Sasa usiposema, usipotangaza, haitatokea.
Kwa hiyo jifunze kutangaza, kukiri maneno ya Mungu. Yaani kama unaona kwamba hii vitu ikoje, wewe nenda tu kwenye unabii wa maandiko, anzia hapo. Chukua maandiko, anza kutangaza kitu ambacho Biblia imesema juu ya maisha yako. Unapotangaza unakiumba. Haleluya. Usiwe na wasiwasi, saa 1:30 tumefunga. Kwa hiyo nikimaliza tutamshukuru Mungu tu. Kesho ndio tutakuwa na maombi na maombezi. Kwa usipate shida kwamba mtumishi mbona leo anaendelea sana, na tukianza maombi unaanza kupiga picha tutamaliza saa ngapi? Tulia mbele za Bwana. Hichi ninachokuambia ni muhimu sana. Haleluya. Jifunze kufanya maombi ya kinabii kupitia neno la Mungu. Mfano wa utendaji wa karama ya kinabii katika Biblia. Kwa sababu ya muda nitoe mifano miwili. Mwanzo 2:19. Mwanzo 2:19. Mwanzo 2:19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Na kila kiumbe hai jina alichokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Nataka uone kwamba Adamu anafanya unabii, anatoa unabii juu ya wanyama. Kwa hiyo kumbe unabii ulianza kwa wanyama, hata usishangae ukiwa kwa watu. Anatoa unabii, maana alipoumbwa hakuambiwa chochote. Akapewa wanyama awape majina, akaanza kuwapa majina. Wewe utakuwa simba, wewe utakuwa tembo. Jina linabeba tabia, linabeba utambulisho. Kwa hiyo alitoa utambulisho wa wale wanyama, tabia zao, namna watakavyokuwa. Hakukosea kwa kuwa alifunikwa na utukufu wa Mungu, hakujua dhambi. Akatangaza shauri la Bwana juu ya wanyama kwa kuwapa majina. Kwa hiyo unaona katika ulimwengu Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa neema ya kuanza kutoa unabii kwa vitu alivyoviumba. Akatangaza, akawapa majina. Anasema akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Likawa ndilo jina lake. Kutoa unabii sio lazima upate ufunuo. Naweza tu ukasikia kutoka kwa Mungu, naweza ukaamini kwenye maandiko ukatoa unabii ikawa. Kila alichotamka, kila jina ambalo Adamu alitoa ndilo likawa jina la huyo mnyama. Mungu mwenyewe alianza kwa unabii. Alitangaza iwe nuru, ikawa nuru. Akasema wanyama sijui awepo, sijui kutokee miche, sijui kufanyaje. Alikuwa anatoa unabii. Kwa hiyo unabii ndio mwanzo. Hata dunia tunayoishi imeumbwa kinabii kwa neno la Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa anatangaza vitu vinatokea. Anatangaza, na ndio kazi ya nabii. Anatangaza jambo, unafarijika, unatiwa moyo, unaimarika. Mfano wa pili ni Bwana Yesu, hotuba ya milimani, Mathayo 5:1-11. Mathayo 5:1-11. Naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake wakamjia. Akafumbua kinywa chake akafundisha akisema. Hapa alikuwa anafundisha lakini anatoa unabii.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili ya jina langu. Anaeleza mapenzi ya Mungu katika hayo maeneo. Anatamka shauri la Bwana. Yaani anatoa unabii kwa maskini wa roho, kwa wenye huzuni, kwa wenye upole, kwa wenye njaa na kiu ya haki, kwa wenye rehema, kwa moyo safi, kwa wapatanishi na kwa wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Bwana Yesu anasema neno la kinabii. Kwa hiyo aliama kufundisha akatoa unabii. Tumesema kazi ya unabii ni kufariji, ni kujenga, kutia moyo. Sasa fikiria mtu mwenye moyo safi anaposema heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Huyu mtu mwenye moyo safi atajengeka, atatiwa moyo, atafarijika. Fikiria kuna mtu anateseka kwa ajili ya Yesu, alafu anasikia hili neno, heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo. Huyu mtu atajengeka, atatiwa moyo, atafarijika. Fikiria kuna mtu ana huzuni, alafu anasoma Mathayo 5:4. Utaona kwamba ile sifa na tafsiri ya unabii sawasawa na maelezo ya Mtume Paulo inakuwa imekamilika. Haleluya! Kama unanielewa punga mkono. Dakika 3 zimebaki. Matumizi ya karama ya unabii. Tumeonywa. Tumeonywa. Wathesalonike wa kwanza 5:19 hadi 21. Wathesalonike wa kwanza 5:19 hadi 21. Msimzimishe roho, mstari wa 19. Msitweze unabii, mstari wa 20. Jaribuni mambo yote, lishikeni hilo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Kwa hiyo ondoka nayo, kafanye maombi katika Wathesalonike wa kwanza 5:19 hadi 21. Yawe ni maombi yetu, yawe ni maombi yako kwa habari ya unabii. Usimzimishe roho anayesema ndani yako, usitweze unabii, lakini jaribuni mambo yote, lishikeni hilo jema. Kwa hiyo jaribu mpendwa kutoa unabii. Unaweza ukaenda kwa mtu ukamwambia, mchungaji, najifunza kutoa unabii. Kuna 1 2 3 4. Nimesikia, nataka nijue kwamba ni Mungu amesema na mimi au la. Alafu akisema, hey, ni kweli kabisa, najua yes. It's coming. Inakuja. Hallelujah. Simama tuombe. Kesho utakuwa na maombi na maombezi, walete wagonjwa na shida mbalimbali, na kuna ujumbe wa pekee sana. Tutaendelea na karama za usemi, karama ya kunena kwa lugha na tafsiri za lugha. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu, sante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Bwana umetupa siku ya leo. Sante Bwana. I pray to you Lord, activate in us that spirit of prophecy. E Bwana, uisha kitu cha kinabii ndani yetu. Tunaomba rehema, tunaomba toba kwa ajili ya maumivu ambayo tumepata kwa sababu ya matumizi mabaya ya karama ya unabii na huduma ya unabii katika kanisa, hata tukafika mahali tukaogopa. Tunaomba msamaha, tunaomba rehema, tusaidie Bwana. Tukakataa msaada wako kwa sababu ya maumivu ya wale mbweha, maumivu ya mbwa mwito ambao wameingia kwenye kanisa kwa faida zao wenyewe, wakatuumiza kwa jina la unabii, wakatuumiza kwa jina la unabii. Baba tusamee, Baba turehema, tutakase Bwana. Tunakatayo maumivu, tunakatayo majeraha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Takasa dhamiri zetu, fungua macho yetu ya ndani, tukaone sawa sawa, tukapokee kile ambacho Bwana unataka.
Tunakusihi Mungu wa milele, utusikie leo, utusikie leo. Oh Bwana, tulimzimisha roho tukamhuzunisha, tusamee Bwana. Tunakataa leo, hatutamzimisha roho, hatutatweza unabii. Oh, tuko tayari kujaribu kila jambo jema, kushikamana na jambo jema, kufariji, kujenga na kutia moyo ni jambo jema. Tusaidie leo, kila mmoja wetu ajue namna ya kutoa unabii, kila mmoja wetu ajue namna ya kutoa unabii. E Bwana, tujitenge na ubaya wa kila namna, hata ambao unakuja kwa jina ya unabii, tujitenge nao, tusaidie Bwana. Asante Mungu aliye hai, ukambariki kila mmoja ambaye amefika siku ya leo, ambaye amesikia mafundisho haya. Acha wema wako uende pamoja naye, damu ya Yesu ikamfunika na kumlinda dhidi ya ubaya katika jina la Yesu Kristo. Ukatupe tafsiri ya kweli katika yale tuliyoyasikia. Baba, pokea shukrani zetu, pokea sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa milele, tumeomba tukiamini, amen. Haleluya. Andaa sadaka yako wakati mchungaji anakuja kuahirisha ibada. Andaa sadaka yako, tunamaliza. Kesho utakuwa na muda wa maombi. Karibu baba mchungaji, mshangilie Mungu kwa ajili yake.
Asante watu wa Mungu, tuketi. Tutaendelea kutoa sadaka yetu. Praise team, tafadhali muendelee kutumbuiza polepole wakati tunaendelea kutoa sadaka, lakini pia mkumbuke tulisema tutagawa bahasha ambazo zitaambatana na maombi yetu ya kesho. Kwa hiyo mpendo wa Mungu, usiondoke hapa bila kupata bahasha. Nikuombe mama ufuatilie bahasha pale kwa parish zilikuwa zinaandaliwa. Tafadhali usiondoke bila kupata hiyo bahasha ambayo itaambatana na maombi yako ya kesho. Praise team, tafadhali karibu.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hili, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome, nitamkapo ngome nyingine, nitamkapo ngome. Jina la Yesu ushindi wangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu ni ngome, nitamkapo ngome, nitamkapo mapepo yakimbia kwa jina la Yesu, magonjwa yanatoka kwa jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Praise, na imani kila mmoja amepokea bahasha. Tafadhali usiache kuchukua hiyo bahasha, na hiyo bahasha utakapoiweka sadaka yako usiache kuambatanisha na lile ambalo umekusudia kuliomba kupitia hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tunapokuwa na maombi maalum, basi na hiyo sadaka yako tutaiombea, na lile ambalo umekusudia kupitia hiyo sadaka, basi tunaamini kabisa kwamba Mungu atakwenda kufanya jambo. Tushirikiane pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mungu uliye mwaminifu, ninakushukuru hata kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako wamezitoa jioni hii ya leo. Ninaziinua na kuzileta katika madhabahu yako. Mungu mwaminifu, ninakusihi upokee sadaka hizi, pokea na mili yetu na roho zetu, vipate kuwa dhabihu iliyo takatifu machoni pako. Wewe unasema sadaka iliyo ya kweli ni moyo uliopondeka. Mtoto wako amekutolea sadaka hizi kwa mioyo iliyopondeka, na ndio maana ninakusihi na kuomba kwamba upokee watoto wako, pokea mioyo yao na roho zao na hata maisha yao na shughuli zao, vyote ninavikabidhi mikononi mwako, pamoja na familia na vile vyote ambavyo Mungu umewapa, na wakabidhi mikononi mwako katika jioni hii ya leo, nikiwa na imani kwamba wewe hutawaacha, hutawapungukia. Hata wanapotoka mahali hapa, e Mungu, wawe mikononi mwako katika ulinzi wako ambao Mungu ni salama kuliko usalama mwingineo wowote. Watembee pamoja nawe, wafike manyumbani mwao wakiwa salama, na hata wakatulaze usiku huu katika ulinzi wako, ukatuamshe tena katika siku ya kesho, tukutumikie katika mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Tushirikiane neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Na muenende kwa amani ya Bwana, na Mungu awabariki sana. Asante sana. Wale ambao wanatakiwa kubaki vile vikundi, tafadhali mtabaki kwa ajili ya taratibu.